Kwingineko ni kwamba kaunti ya Trans-Nzoia inajivunia uwanja wa maonyesho ya kilimo ulio wa jadi na ambao umewasaidia wakulima kupata fursa ya kujifunza masuala ya kilimo kwa miaka 67 sasa. Uwanja huu wa maonyesho ukiwa mojawapo ya maeneo yaliyojengwa enzi za mkoloni. Hadi sasa uwanja huu umekuwa muhimu kwa miongoni mwa mambo mengine kukuza kilimo na eneo la kaunti ya Trans-Nzoia.
Historia hii kwenye ukuta inakupa taswira kamili ya maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Trans-Nzoia tangu kuanzishwa na serikali ya mkoloni mwaka 1956. Hii ilitokana na eneo hili kuwa na ardhi yenye rutuba iliyowapa wakoloni tamaa ya kuwekeza katika eneo hili ambalo liliwasaidia kukutana na kujifunza mengi kuhusu kilimo.
Kuwa na white settlers wakati huo. Hata ukitembea katika mashamba haya, mashamba mingi ilikuwa ya wazungu. So kuitwa Royal Show ni wale wazungu waliokuwa hapa, walikuwa ni wale wazungu kutoka kule England.
Sababu ya kuwekwa katika eneo hili ni ili wale wakulima wazungu waliokuwa katika sehemu hii waweze kupata mahali pa kushokeza ama kuonyesha ile maendeleo ambayo walikuwa wameleta katika sehemu hii.
Na baada ya mkoloni kuondoka, Wakenya waliendeleza tamaduni ya kuandaa maonyesho ya kilimo kila mwaka katika eneo hili.
Maonyesho ya kilimo katika North Rift inasaidia wakulima kupata mafundisho ama teknolojia mpya ambayo iko katika market.
Hii show ni ya zamani na ndio ni one of the, ndio moja ya zile za zamani sana, na wamekaa vizuri wengine wamekopi kutoka kwetu na tunawaonyesha, na wanakuja, huwa wanakuja hapa kusoma vitu mingi sana zile watafanya kwa zile show zingine.
Wakulima wakikariri kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanawakosesha usingizi na pana haja kujua mbinu za kisasa za kusalia kwenye kilimo.
Wakulima wakuje wasome, wasitume watoto peke yake. Kama wewe ni mkulima wa mahindi, maragwe, kuja utembee na utapatana na masomo mzuri ile utaenda kupeleka kwa nyumba ama utaenda kupeleka kwa shamba yako.
Serikali ikitakiwa kushinikiza idara mbalimbali ili kutumia fursa ya maonyesho ya kilimo kufunza umma huduma zinazotoa.
Lakini naomba ya kwamba idara ambaye hazijakuja katika show ambayo zinakuja mbele, tafadhali mche, kwa sababu kwa wakati huu tunatilia maanani ukulima. Maana nimesema ukulima ni biashara. So tunakaribisha idara zote ambaye hazijakuja Kitale, hata kama mtakuja mwaka huu, kuja mwaka ambao unafuata.
Ni mojawapo ya maonyesho ya kilimo ya kwanza katika taifa hili, huku ikiwapa fursa wakulima kupata mbinu za kisasa za kilimo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.